Unaitumikia klabu ya Yanga, kulikuwa kuna wimbi la makocha wa kigeni hapa nchini, na sasa hivi tunaona kuna mabadiliko kidogo, hata makocha wazawa na wenyewe pia wanapambana.
Yes. Yes.
Ukiangalia kipindi ambacho uko wewe mkifundishwa na makocha wa kigeni na sasa hivi makocha wazawa pia wameibuka kwa kiasi kikubwa, utofauti unauona wapi?
Kitu kikubwa kwanza cha kwanza kipindi kile wageni walikuwa wengi ni kwa sababu wazawa wenyewe walikuwa hawajaamua. Kwa sababu unajua wao wenyewe walikuwa wanaamini kwamba sisi yani kuna ile zama wanasema Tanzania wanapenda makocha wa kigeni, sisi wazawa hawatuthamini.
Na waje wako wengi.
Lakini ilikuwa sio hivyo, ilikuwa wao wenyewe kuamua kuingia darasani kwenda kusoma wapate hivyo vyeti ambavyo vina kizi kuweza kufundisha ligi ya kibongo. Ndo miaka hii tunaona sasa hivi wameingia madarasani, wamepata hivyo vyeti, tunaona wamekabidhiwa kwenye timu na tunaona wanafanya vizuri. Kwa mfano naweza nikamtolea mfano Mwalimu Meki Dodoma anafanya vizuri, kocha yule wa JKT Tanzania tunamwona anazidi kufanya vizuri.
Yeah. Tiketi, yes. Ahmad Ali.
Kwa hiyo hata wale ambao wenye kutamani kuweza kuwa makocha wasiwe na woga, waingie madarasani wasome, na wakipata ile wanasema si wanaanzaga ile class C, wakipata hiyo waendelee tena kuendelea kusoma. Ipo siku tutakuja kuona. Kwa mfano mimi nafurahi sasa hivi leo hii timu yetu, national team yetu ni mzawa ando ni mwalimu, lakini zamani tulikuwa tunaamini ni mzawa, lakini zamani tulikuwa tuamini kabisa timu ya taifa yetu inolewe na mzawa, lakini sasa hivi leo kocha mzawa ndo anaifundisha national team.
Yeah. Na kuja kuangalia msaidizi pia ni mzawa.
Kwa hiyo hata hawa makocha wengine ambao watu wengine sio hawa makocha tu, hata mimi binafsi yangu, kwa mfano mimi nimecheza mpira na pia mimi career yangu natamani nikija kuimaliza career yangu ya mpira ni mpaka naingia kaburini, kama nisipokuja kuwa kocha basi niwe msimamizi wa wachezaji.
Uwe kocha.
Yes, yani msimamizi wa wachezaji.
Ushajipanga tayari kufanyaje?
Nishajipanga, nataka niwe hivyo.
Na kustaafu labda watu wakutazamie, maana sasa hivi watu hawakuoni.
Swala la kustaafu bado sijaliweka wazi kwamba leo ndo nahitimisha kwamba nimestaafu. Hapana, mimi bado sijastaafu bado, kwa sababu mimi mwenyewe mpira naupenda, mpira uko damuni na mpira bado nahisi kama bado unanidai. Yaani miguu hii kila nikiiangalia inaniambia Abduli, tunakudai bado.
Bado unahitaji kucheza.
Bado unahitaji kucheza hata miaka miwili. Kwa hiyo hivyo tu.
Kwa msimu ujao watu washangaa wakakuona ligi kuu au hata NBC Championship.
Yaani msimu uja ligi kuu, championship, hata wasije kushangaa niko zangu Zambia huko. Hivyo.
Zambia bado una mpango wa kurudi.
Zambia sio bado, yani Zambia mpaka hivi leo mimi nahitajika. Zambia mpaka hivi leo, lakini tu kuna vitu ambavyo vinanifanya kwanza nipumzike kidogo.
Mtazamaji wa TV3 Sports, bado tuko na Juma Abdul Mnyamani tukizungumza naye masuala mbalimbali, na sasa hivi tunaenda kuzungumzia hili sakata linaloendelea sasa hivi, dabi ya Kariakoo. Kumekuwa na sintofahamu, yeye akiwa kama mchezaji wa klabu ya Yanga. Tutaongea naye tu machache kuangalia swala hili linaweza likawaathiri vipi wachezaji kwa upande wao. Juma, kuna hili sakata nafahamu kwamba unalijua na unaliendelea kulifuatilia.
Yes. Vizuri. Yes, yeah.
Dabi ya Kariakoo, tarehe ilipangwa awali haikufanyika.
Yes.
Sasa hivi imepangwa, bado kuna zile sintofahamu na imekuja swala lingine tena, madai hadi wapewe pesa zao, mchezo wa fainali pia FA Tanzania bara upigwe. Lakini kwa upande wako hili unahisi linaathiri kwa kiasi gani wachezaji au ligi yetu ya Tanzania kwa ujumla?
Kwa upande wa wachezaji mimi naweza nikasema hakuna athari yoyote, kwa sababu mchezaji yeye ni mfanyakazi. Na mfanyakazi siku zote lazima afike kazini afanye kazi yake ipasavyo, basi chochote kinachotokea mbeleni yeye anakuwa yuko tayari. Lakini kwenye kuathiri soka letu la Kitanzania, hapo ndo naweza nikazungumza tu pointi chache. Kitu cha kwanza, ligi yetu imekuwa bora, inafuatiliwa sasa hivi barani Afrika pamoja na duniani kiujumla. Na sasa hivi ligi yetu ukizungumzia ni namba 4 nadhani kwa bora barani Afrika, si ndio?
Yes.
Sasa tunakuja wale watu ambao wanatufuatilia ligi yetu the way leo hii wanakuja kugundua au wanakuja kuona kwamba kuna mambo yanaendelea ya sintofahamu baina ya hizi timu kubwa zetu mbili pamoja na chombo husika ambacho kinachoongoza mpira wetu, mamlaka husika inaongoza soka letu.
Mamlaka ya mpira.
Kwa hiyo utakuja kuona kwamba watu wakishakuja kujua sababu ni zipi, hapo sasa ndo ile thamani ya soka letu watu wanaanza kulishusha, na hata ligi yetu ule ubora ambao watu walipambana kuutafuta, ule ubora wa ligi mdogo mdogo unaanza kushuka. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe nachoweza kushauri mamlaka husika, viongozi wa timu husika Simba na Yanga, mimi nadhani huu ndo muda sahihi wa wao kukaa kuona ni njia ipi bora ambayo inaweza isihatarishe thamani ya ligi yetu pamoja na ule ubora ambao uliotengenezwa kwa muda mrefu.
Unapungua.
Wao ni wakubwa, wanaweza kukaa na kukubaliana. Kama sheria iwe namba moja kufuatwa, basi sheria ifuatwe kuliko, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba hata sehemu za maofisi au sehemu gani serikalini au wapi, unajua sheria siku zote ndo mkombozi wa kila kitu.
Ndio. Yes.
Lakini tukija kuweka hizi mambo ya busara ndo mambo yanakuja kuharibu soka.
Au ile unasema tubebe tu kama kuokoa timu zote mbili.
Sasa hapo ndo unapokuja kuona kwamba watu unajua kadri miaka inavyozidi kwenda teknolojia inakuja kupanda. Watu wanakuja kuongoza hivi vilabu. Watu tena hawaji kuangalia masuala ya busara. Watu wanataka sheria ndio ifuate. Sasa sheria ikiwa inafuata, huwezi kuona vitu kama hivi vinatokea. Lakini ukija kuangalia, tukija kusema tufuatisha mambo ya busara, ndo mambo kama haya unaona yanakuja kutokea mwisho wa siku. Ligi yetu inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo vya sintofahamu vingi vipo ndani ya ligi yetu.
Na wakati wewe unatumikia ndani ya klabu ya Yanga, labda vitu kama hivi vilisha kutokea, kuachana na kugoma kucheza mechi, labda tatizo lolote, changamoto zozote kuelekea kwenye Kariakoo Derby?
Changamoto lazima zitokee. Unajua hizi timu mbili hizi ndo tunasema ndo imebeba taswira nzima, imebeba taswira nzima, muhimili mkubwa wa nchi yetu.
Sehemu muhimili wa ligi.
Simba na Yanga. Ukizungumzia soka la Tanzania lazima uzungumzie Simba na Yanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, of course hata vilishia kutokea, lakini mwisho wa siku watu wanakaa wanamaliza.
Kwa nyie, kwa upande wenu, labda kwa kama wachezaji, mlikuwa mkibeba vipi? Maana tunafahamu vinapozungumzwa lazima wachezaji viwasifikie kwa yani moja kwa moja.
Sisi kama wachezaji tulikuwa tunawaachia viongozi kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kuongea, lakini sisi wachezaji kazi yetu ni kufuata kile ambacho mwalimu anatuelekeza. Yeye mwalimu naye anafuata viongozi wanavyomwelekeza. Kwa hiyo sisi wachezaji kazi yetu ilikuwa kufika uwanjani, mazoezini, kufanya kile ambacho kinachostahili kukifanya. Tukitoka hapo tunarudi kama hotelini, tunarudi hotelini kupumzika kwa ajili ya program nyingine ambayo inayofuata.
Kwa hata kama ingekuwa ndo kama sasa hivi hatuchezi kweli.
Yeah, sisi tunafuata tunasikiliza maamuzi ya mabosi wetu.
Yani
Wewe bosi anakuambia sitaki ufanye hivi. Wewe mfanyakazi unaweza kujaje kumwambia bosi tufanye? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini wewe kama mchezaji au kama mfanyakazi lazima ufuate kile ambacho viongozi wako wanataka, basi ndio unafuata. Lakini kitu muhimu kumsikiliza mwalimu nini anachokitaka. Mazoezini unafika unafanya mazoezi, kwa sababu siku zote mwanajeshi lazima ujiweke sawa muda wote. Unaweza kaamshwa usiku, bwana kuna vita. Uko tayari, unachukua silaha yako unaingia vitani.
Na unahisi Yanga wako sahihi mwanzo kugomea mechi?
Yeah, kwa namna moja mimi naweza nikasema wapo sahihi kwa sababu kuna kitu ambacho wanachoona wao kwa upande wao hakiko sawa, ndio maana wanagomea. Lakini nadhani wangekuwa wanajua kabisa hichi kitu tunachokigomea si sahihi, nadhani wangekuwa wamepeleka timu kwenda kucheza.
Kwa hiyo unaona kama wao kile wanachokidai ni haki yao zaidi.
Mimi siwezi kutoka kwenda sehemu kudai kitu ingali najua sina haki ya kupata kile kitu. Lakini ukiona mpaka natoka na kwenda kudai kile kitu, ujue ndani yake kuna haki yangu, na ndio maana nasubutu kwenda kudai.
Watu wanasema, wengine wanasema ni kama mtego Yanga wameweka, kwa sababu tunasema kuna baadhi ya mechi mkicheza hakunaga kambi za muda mrefu. Yanga wamejipanga kwa mechi dhidi ya Tanzania Prisons na kambi ni takriban, yani sasa hivi tunahesabia ni wiki mbili. Unaiona kwamba ni sawa?
Nikwambie kitu kimoja. Yanga sio wamesema kwamba hawachezi ligi. Yanga wao wamesema hawachezi mechi kutokana wanavyotaka wao.
Wanasema wachezi mechi na Simba.
Wasi wamepeleka proposal yao au wamepeleka malalamiko yao kwenye bodi ya ligi pamoja na TFF. Endapo TFF ikafuata vile ambavyo Yanga wanavyotaka, ina maana wao wako tayari muda wote game ipangwe, na ndio maana wanasisitiza wachezaji wao waendelee kufanya mazoezi na wakakaa kambi, kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani bingwa ni nani, na ukiangalia wanazidiana ni pointi chache. Kwa hiyo hawawezi tu kusema eti kwamba watu wakae tu wachezaji nyumbani waje kufanya mazoezi, na ingali wanajua kabisa kuna mchezo mmoja mgumu, na huo mchezo ndio utakayeamua bingwa.
Mchezo kwa
Kwa hiyo lazima wachezaji wakae kambini. Mimi nadhani ndio hivyo.
Na neno lako kwa mashabiki sasa wa klabu ya Yanga, klabu zote tuseme hizi mbili, Simba na Yanga, ni lipi?
Yes. Mimi nadhani kitu kimoja ambacho faida kwa Tanzania kwetu, yani faida katika soka letu, faida pia katika nchi yetu, tuache ule uhasama ambao usiokuwa na mantiki yoyote. Mashabiki wa mpira siku zote wamekuwa ni familia moja, kwa sababu mimi mchezaji mpira wa Yanga au wa Coast au wa nanili wa Singida Big Star au wa Mashujaa, sisi wote ni familia hii moja.
Moja.
Kwa hiyo inapotokea tukagombana kiasi kwamba tukaletea na uadui mpaka huko manyumbani kwetu, inakuwa sio sawa.
Ndio.
Sheria ya mpira uadui, yani ule uhasama ukiisha pale uwanjani, kama nyinyi wachezaji mkimaliza pale uwanjani, basi nyinyi mkirudi huko ni familia. Kwa hiyo hata kwa mashabiki, utani wa jadi uwe pale uwanjani, uwe mtandaoni, tutaniane, lakini isifike stage watu kuanza kukunjana na kuanza kuchaniana jezi, mwisho wa siku watu watakuja kuchinjana. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa mashabiki mimi nawaomba waangalie kwenye hii engo, waone jinsi gani wanaweza kuwa kama familia, kwa sababu mimi naamini kuna kitu ambacho mimi nilifurahi. Kuna siku moja niliona Yanga walikuwa kuna sehemu wameandaa sehemu party wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea movement ya kwamba Simba hakuweza kuchukua ule ubingwa, lakini waliwaalika baadhi ya mashabiki wa Simba.
Na Simba ile chai kama ya Kiarabu hivi.
Mimi nimefurahi hata ile Yanga wanaitaga pale kwamba supu day.
Supu day.
Wanawalikaga pia mpaka mashabiki wa Simba. Sasa ile ndio tunasema utani wa jadi. Utani wa jadi ndio unapaswa kuwa vile, lakini utani wa jadi haupaswi kuwa watu wanataka mpaka kushikana mashati, kutaka kumwaga damu. Hii inakuwa sio sahihi kwa maendeleo ya soka letu, pia hata kwa ile image ya soka letu.
Okay, Juma Abdul, tumalizie na hili ukuaji wa soka la Tanzania kwa upande wa ukanda wa Afrika na uwekezaji wa serikali kwa ujumla, tukiangalia kwa ligi ya hapa ndani na hata michuano ya kimataifa. Kwa upande wako unatazamiaje na mkono wa serikali katika mashindano mbalimbali?
Yes. Sasa mimi kwa upande wangu sasa hapa naweza nikasema kwamba serikali wamefanya kile ambacho kinachostahili. Unajua siku zote nchi ili ikitaka kupata muongozo mzuri katika upande wa soka, lazima wale mamlaka, yani serikali, lazima nao wao wanawaunga mkono. Serikali wakiwaunga mkono ni rahisi sana vilabu kuweza kufanya vizuri. Kwa mfano inaweza nikatolea, kwa mfano tuliona mama aliwapa Yanga ndege kwenda kucheza fainali yao kule Algeria.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Tumeona baada ya kwenda kule Algeria, baada imekuwa sio bahati, wametolewa, wamerudi hapa. Tumeona Simba nao wamepata ndege kwenda Morocco, nao imekuwa sio bahati. Kwa hivyo vile yani serikali kuwaunga mkono ni moja ya chachu ya mafanikio katika soka letu la hapa Tanzania, pia hata katika upande wa vilabu, pia hata katika ngazi ya timu ya taifa. Tunaona timu ya taifa sasa hivi imeweza kufanya qualifying, imequalify mara tatu mfululizo kwenye mashindano ya nini AFCON.
AFCON
Na ilikuwa miaka ya nyuma ilikuwa sio hivyo, kwa mbinde sana, lakini sasa hivi imekuwa kama kawaida.
ilikuwa kwa mbinde sana na hatufanikiwi.
Sasa hivi Watanzania wanachotamani kuona timu yetu ina qualify kombe la dunia.
World Cup naangalia sasa kwa upande.
Yes, lakini mimi naamini kutokana na hii support ya serikali pamoja na vilabu kuwekeza katika vilabu, pamoja na vilabu kuwekeza katika upande wa hizi academy zao, mimi naamini ipo siku moja timu yetu ya taifa ita qualify World Cup.
Na kufanya makubwa zaidi, kushangaza, tuseme kushangaza mataifa mengine.
Yes, yeah, taratibu. Taratibu, taratibu. Hata Morocco umeona mpaka wanafika finali. Ina maana kuna kitu walikianzisha. Kuna project kubwa ilikuwa imeanzishwa chini. Leo hii tunaona kina Ashraf Hakimi wanafanya vizuri. Ile ni project ambayo japokuwa sijui kama Ashraf Hakimi alicheza pale kwenye ile academy za pale Morocco, lakini tunaweza tukasema pamoja hata kama yeye hakucheza, lakini kuna watu walishacheza katika hizo academy, walipita wakacheza pale wakaenda katika timu kubwa huko Ulaya. Ndio tumeona mazao yake, tunaona wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa.